Rais wa Marekani Joe Biden na mwenzake wa China Xi Jinping wameonyana vikali kuhusu Taiwan. Katika mazungumzo kwa njia ya simu yaliyodumu kwa zaidi ya saa 2, Rais Biden alimweleza Bwana Xi kuwa Marekani inapinga vikali hatua zozote zisizohusisha pande zote katika kubadilisha hadhi ya Taiwan au kuhujumu uthabiti wake. China kwa upande wake inasema kwamba Rais Xi amemweleza Bwana Biden kuheshimu uhuru wa kujitawala wa China, akimwonya kuwa wale wanaochezea moto matokeo yake yatakuwa tu kuungua. Taarifa zaidi na Halima Nyanza.
Wasiwasi juu ya suala hilo umeongezeka wakati kukiwa na tetesi za mpango wa spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi kuitembelea Taiwan. Lakini hata hivyo, wizara ya mambo ya nchi za nje ya Marekani imesema kuwa Spika Pelosi mpaka sasa bado hajatangaza kuwepo kwa safari yoyote. Lakini China imeonya kwamba kutakuwa na matokeo mabaya iwapo spika huyo wa Marekani ataendelea na mipango ya safari hiyo. Iwapo ziara hiyo nchini Taiwan itafanyika, spika wa bunge Nancy Pelosi, ambaye kisheria ni mtu wa pili kuweza kukalia kiti cha urais nchini humo baada ya makamu wa rais, atakuwa ni mwanasiasa wa ngazi ya juu ya Marekani kuitembelea Taiwan tangu mwaka 1997. Kwa upande wake, msemaji wa ikulu ya Marekani Karine Jean-Pierre ameelezea kwa ufupi kuhusiana na mazungumzo ya njia ya simu ya viongozi hao.
They had a very direct conversation,
Walikuwa na mazungumzo ya wazi yaliyofikisha ujumbe moja kwa moja na kwamba wamekuwa wakijuana kwa muda.
and that they've known each other for some time. President Biden has known President Xi for about 4 decades.
Rais Biden amekuwa akimjua Rais Xi kwa miongo minne.
This is a relationship that they've had for some time, and again, it was a direct conversation.
Uhusiano huu walikuwa nao kwa muda na tena yalikuwa mazungumzo ya moja kwa moja.
Katika mazungumzo yao hayo kwa njia ya simu, Rais Joe Biden na mwenzie wa China Xi Jinping walijadili pia juu ya maandalizi ya uwezekano wa kufanya kwa mkutano wao wa ana kwa ana. Wakati Rais Biden alipokuwa makamu wa rais, alihusika na kuandaa ziara ya rais wa China nchini Marekani mwaka 2015, lakini tangu alipoongoza taifa hilo, viongozi hao wawili bado hawajakutana ana kwa ana. Wakati viongozi hao kutoka katika nchi zenye uchumi mkubwa duniani wakifanya mazungumzo yao kwa njia ya simu, uchumi wa Marekani unaelezwa kudorora kwa robo ya pili mfululizo na kusababisha hofu ya kuporomoka kwa uchumi katika nchi hiyo ambayo inaelekea kwenye uchaguzi muhimu wa mwezi Novemba. Pato la taifa limeshuka kwa asilimia 0.9 kufuatia kushuka kwa kiwango kikubwa katika kipindi cha miezi 3 ya mwanzo ya mwaka. Lakini hata hivyo, Rais Biden ametetea hali ya uchumi wa nchi hiyo kuwa sawa.
Now, there's no doubt we expect growth to be slower than last year and for the rapid climb we had.
Hakuna shaka kuwa tunatarajia ukuaji wa uchumi wetu kuwa dhaifu kuliko ilivyokuwa mwaka uliopita.
But that's consistent with the transition to a stable, steady growth and lower inflation.
Kushuka kwa uchumi ambao tunaushuhudia kwa sasa ni njia mwafaka ya uchumi wetu kuwa thabiti tena na kuanza kuinuka, huku viwango vya mfumuko wa bei vikipungua.
There's going to be a lot of chatter today on Wall Street and among pundits about whether we are in a recession. But if you look at our job market, consumer spending, business investment, we see signs of economic progress in the second quarter as well.
Leo tutashuhudia mjadala mkali katika masoko ya hisa, huku wachanganuzi nao wakihoji ikiwa uchumi wetu unadorora. Lakini ukiangalia katika nafasi za uajiri, uwezo wa watu wetu kununua bidhaa na uwekezaji katika biashara, tunashuhudia maendeleo makubwa ya kiuchumi katika robo ya pili ya mwaka.
There's going to be a lot of chatter today on Wall Street and among pundits about whether we are in a recession. But if you look at our job market, consumer spending, we see signs of economic progress in the second quarter as well.
Baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kiuchumi wameeleza kuwa mara ya mwisho kuonekana kwa mfumuko wa bei kama ilivyo sasa ni katika miaka ya 80.